Kesi za zamani hizo za kubambikizwa, mtu tu akuchukie. CCM anakwenda kutia moto banda lao, maskani yao, wanatafuta watu wakafu pale, nusu vijana wote. Ilifika mahali na comment tena, vijijini watu hawalali, wanalala porini. Tulikuwa na adhabu, sio maskhara CUF jamani, sio mchezo. Unguja na Pemba, hapa Unguja hapa mitaa ya ng'ombe, wapi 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 huko kwa Haji Tumbo, ikifika magharibi una vikosi tu, watu wamevaa maninja. Kweli uongo? Wanachukua kila kitu, mishkaki nini nini, wanapita. Na saa nyingine wanakuchukua wewe, wanakwenda kutupa mahali tu. Sasa hayo lazima tushukuru Mwenyezi Mungu na tukwambie kwa hili. Waswahili wasema nani akisifiwa nini altia maji, au sio? Sisi hatukusifu ufanye hivyo, sisi tukusifu uendelee kutulinda maisha yetu. Hata kama njaa ipo, lakini kama mtu analala fofofo kwake si dogo hilo, au sio? Na hayo mengine inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia, ili Wazanzibari nao wapate karibu yote wanayotaka. Uwekezaji tunashukuru tunakwenda kabisa, japo kuna wengine wanakejeli, lakini si hatuwezi kukejeli. CUF haiwezi kukejeli hatua zinazochukuliwa na awamu ya tatu, ya awamu ya nane. Jamaa, tunaelewana? Hatuwezi kukejeli. Pakukosoa tutakosoa, pakushauri tutashauri, na pakulaumu tutalaumu, lakini hatutakutukana hata siku moja. Tukiwa na jambo kubwa tutaomba tu tukutane, tuzungumze sisi na wewe kama rais na kama makamu mwenyekiti wa CCM. Sisi tunaona hiyo ndio njia bora na afadhali. Siasa ipo, lakini ubinadamu upo, busara ipo, hekima zipo. Zitumike hizo kwanza kabla watu kuingia kwenye vita vya maneno au watu kutukanana.